Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita weptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania.
Utakuta mwingine anajiunga sasa hivi live, kwa hivyo kiacha nianze kujitambulisha. Habari za mchana mabibi na mabwana, mimi naitwa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, ndio jina ambalo watu wengi hasa wanetu wa mtaani wanapenda kulitumia, na kama unavyojua sisi ni watoto wa mtaani na tunabudi kulitukuza hilo zaidi, lakini business name ukituita Konde Music Worldwide ndio utakuwa unapatia zaidi. Leo tutakuwa na machache ya kusema, lakini kabla sijaanza, ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kwa kujitokeza, na mmekuwa mkijitokeza mara kwa mara muda wote ambao tunawaita, mnaacha kazi zenu, majukumu na kuja kuchukua habari. Japokuwa ni hitaji, lakini mimi naamini mngeweza kukataa na kwenda kuchukua habari zingine kwa sababu habari zipo nyingi, lakini mmekuwa mkijitoa kusimama mstari wa mbele popote ambapo tunapokuwa na call kusema kwamba bado tunafanya press conference, mnajitokeza. Kikweli tunashukuru sana. Kubwa la msingi ambalo limetuleta leo kuzungumza na waandishi habari ni kuelekea katika The Father Night ambayo itafanyika usiku wa leo pale Konde Music Worldwide HQ ambayo iko Mbezi karibu na Shoppers Plaza. The Father Night ni usiku wa kipekee. Najua watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba what the father and who is the father. Na mimi sio father. Kuna mwingine ananiambia, kuna shabiki amenitumia message Instagram akaniambia nimejumlisha matukio nimepata picha. Father ni wewe na maisha Sara kashajifungua mtoto kwa mnamtambulisha mtoto. So anyway, so kila mtu anakuwa na opinion zake. So lakini kwa bahati iliyoje leo itafika wakati tutamtambulisha Faza na atakuja hapa mbele yenu. Hichi kiti ambacho kiko empty hapa ndio kiti ambacho anakuja kukalia Faza mwenyewe. So tupate subira, tutamtambulisha, tutamuona, tutazungumza naye. Lakini pia baada ya hapo tutaenda katika ile Father Night ambayo itaanza saa 2 kamili red carpet pale Konde Gang HQ. Lakini baada ya hapo tutakuwa na performance, Father atafanya performance. Lakini kishamaliza kufanya performance kutakuwa na kind of Mzambele, unaenda wapi? Eh? No, bado. Bado. Takia Father watu wamsubiri bwana Mzambele. Tuna agendas nyingi. So Father atafika hapa, mtamuona na mtazungumza naye. Lakini pia mwendelezo wa ratiba yake atatoka hapa, ataenda pale baadaye HQ kwenda kuperform. So kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata mialiko watahudhuria, wataona performance, lakini Father atasindikizwa na ndugu zake ambao kuanzia leo tunaenda kutangaza rasmi itakuwa ni familia yake, na Father ataendelea kuinspire vijana wengine na wengine na wengine ili kwa pamoja tuweze kusongesha gurudumu letu la muziki mbele. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kweli inatia moyo sana. Hakuna familia zidi kukua na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao. Wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kiukweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki moja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Cheed pamoja na Killy. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Killy.
Salimia Tanzania. Mkawasalimia Tanzania pia na Chidi itafuata. Welcome to the family, brother.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Kili Omari, julikana kama Kili. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Furahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tunavyo. Yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo uko unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kunakuwa kuna challenges, na kuna vitu ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo, uweze kujua utazifanya vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as
Shida tena.
Okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid.
Baadaye tena tuko na mwenyekiti.
Kikubwa bila kusahau.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Chidi. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kiukweli kama alivyosema Killy kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asante sana.
Sasa Mzambei unaweza kwenda.
Kiukweli mimi ni kazi yetu hapo ambapo kaka zangu ndugu zangu wameishia kwa kusema kwamba sisi si chochote si lolote, tunahitaji sana support yenu, na hata uzuri au vizuri tunavyovifanya visingeweza kuwa vizuri bila nyinyi kuvikazia, kuvipa support ya hali ya juu na kuendelea kutuchagua mara kwa mara, kuendelea kutuweka karibu na Tanzania, lakini pia Tanzania kutupokea na kutupa mapenzi ya dhati.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita yo yo, niko na PTV Tanzania